Okay, siku ya jana Diamond aliachia ngoma yake ya Sasampa, si ndio? Kulikuwa kuna Big Three ambao walikuwa wanasema wameachia ngoma. Tulianza na Harmonize, aliachia ngoma yake pamoja na Ibra, lakini pia tukafuata na Alikiba ambaye aliachia ngoma yake ya Sele. So pia Diamond akaachia ngoma yake siku ya jana, ngoma ya Sasampa. Watu wakasema Diamond amewapandishia wenzie ngoma, ni kama vile hataki kutoka kwenye mchezo, si ndio? So maneno yalikuwa mengi sana na watu wakawa wanataka kujua ni nani ambaye ataongoza mpaka dakika hiyo. Siku ya jana Harmonize na nyimbo yake ya Friendzone aliongoza pale YouTube na Sasampa ikafuatia, lakini akafuata Alikiba. Watu walikuwa wakizishindanisha, Alikiba, Kidampa pamoja na Ankali zikawa zimefuata, lakini Harmonize aliongoza. So siku ya leo Diamond Platnumz akasema acha niuchukue utawala wangu kama ilivyo kawaida. So sasa ameanza namba 1 Nani, lakini pia Msumali, Sasampa namba 3. Hizi ni ngoma ambazo alituambia kwamba mwezi Oktoba, kwa sababu ni mwezi wake wa birthday, mwezi wake wa kuzaliwa, atahakikisha anatupa vitu vizuri mashabiki zake. So namba 1 imeshika ngoma yake ya Nani ambayo ameiachia mwezi huu huu Oktoba, lakini pia namba 2 ikashika Msumali, namba 3 Sasampa ambayo watu walikuwa wakishindanisha na Friendzone pamoja na Sele. Lakini pia wakati anaposti nyimbo hizi bwana, akaandika Simba loves you more, anawaambia mashabiki zake. Alisema kwamba sasa hivi anataka awaonyeshe upendo. Kuna mtu mmoja aliniambia hivi, Diamond hii ngoma ya Sasampa hakutarajia kuitoa, that's why Amanda video ikalazimika kupigwa chini kwa sababu is like Simba anataka kwanza atembee na huu upepo, hataki kutolewa kwenye njia yake ya mwezi Oktoba as alivyotuambia. By the way, shout out sana kwake, amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana promo nzuri, lakini ukiangalia katika hizi big three ambazo watu wanasema moja kati ya watu ambao wanafanya promotion vizuri sana ni Simba Diamond Platnumz, si ndio? By the way, naitwa Georgia TZ, na wewe nataka unidondoshie comment hapo kuhusiana na huu mtanange ambao uliopo mwezi Oktoba. Hii ni Galaxi Media, tukutane baadaye.